Yo, mambo vipi? Nimekutana na dokta wa mchongo, inakuwaje anko?
Kama kawa unyama.
Unyama? Mishe zinasonga?
Tupo tunamshukuru Mungu.
Maendeleo vipi? Naona mwanangu sasa hivi una ofisi mzee.
Ofisi yani, ofisi gani?
Wewe si umefungua ofisi mzee, umesahau umefungua ofisi mkoani.
Sasa kila jambo lina wakati wake. Unajua?
Kila jambo na wakati wake.
Kila jambo lina wakati wake. Kwa hiyo
Au ofisi sio yako, ni limetumika jina lako. Mbona nimekwambia kuhusu ofisi kama huna vile. Au ulikuwa watu fake, una fake maisha.
umeona nimepost au nimeweka status, maana namba yangu ya simu unayo. Kwa hiyo sijaelewa umeonea wapi. Nimepost.
Nimeona status, nimeona umeposti, ehe.
Ndio nimeposti. Ni ya kwangu. Si nimeandika kwamba, si nimeandika nimeshukuru kwamba namshukuru Mwenyezi Mungu.
Lakini hapa ulikuwa una sita sita.
Amna, sasa sijajua ni ofisi gani, sijajua ofisi zipo nyingi sana.
Au sio?
Namshukuru Mungu nimefungua saluni.
Una ofisi ngapi sasa wewe?
Ni nyingi sana ila ile ndo nimeamua kuiweka nini, kuiweka sijui nisemeje watu waione.
Hadharani.
Nimeamua kuiweka hadharani watu wajue. Ila na ofisi nyingi sana. Sipendagi kila kitu niweze kukiposti mtandaoni kwamba namiliki kitu hichi, namiliki kitu hichi. Kwa hiyo ile nimeona inafaa.
Na kwa nini sasa umeamua ukafungue mkoani au umeacha Dar es Salaam ambapo upo wewe?
Hamna. Kule mimi ndo nilipozaliwa. Umeona, nimefungua ofisi sehemu ambayo nimezaliwa. Umeona? Kwa hiyo nimeenda kuwekeza nyumbani. Nimefanya investment kubwa sana kwenye ile ofisi, nimeenda kuwekezea nyumbani. Ni jambo la kumshukuru Mungu kufungua kitu nyumbani. Umeona?
Yeah.
Ni baraka. Pia ni ajira kwa baadhi ya vijana nimetoa sehemu ambayo nimezaliwa. Si ndio hivyo? Kwa hiyo nao wanapata mafanikio, wanapata pesa kupitia mimi.
Au sio?
Kwa hiyo tutafungua hata huku zipo da, ila sijaamua tu kuweka nini. Wewe unajua kwamba mimi nina bajaji da ya milioni 10 na unajua kwamba nina bajaji ya milioni 10 da?
Sasa ndugu yangu mpaka umention ni milioni 10 na tunajua bei yake, lakini mpaka utuambie milioni 10 na mzee wangu.
Ndio bei ya bajaji mpya. Sasa wewe si umesema kwamba sijui kuna biashara nyingine ambayo uko nayo au unaamua sijui kutuficha. Hiyo hapo ya pili sasa nimeamua kuambia nina bajaji.
Kwa hiyo ni vijana wangapi wananufaika na pesa zako?
Vijana ambao
Wananufaika na pesa zako. Wewe unatafuta pesa, una kipato na kuna vijana umewaajiri pia katika kazi zako. Ni vijana wangapi wananufaika na wewe kupata pesa?
Ni vijana wengi sana. Sema kuna baadhi ya biashara ambazo nimefungua sijapenda mimi nijulikane kama ndo mwenye hizo biashara kutokana na umri wangu. Hivyo najua hata mimi nikisema nikuajiri wewe utaje. Yaani doctor ndo aniajiri. Si unajua inakuwa ni haileti maana. Yaani umri wangu na wewe kukuajiri kukupa kazi na kwa ni ngumu sana. Umeona, kwa kuna watu ambao ni wabebesha madaraka kwamba hela mtakuwa mnapeleka hapa.
Muna
Na kuna watu wanafanya biashara kwenye sehemu na hawajui kwamba mimi hiyo biashara ni ya kwangu. Kwa sababu sio mimi boss. Mimi naenda tu pale kama kwa mshikaji wangu, lakini hawajui kwamba wafanyakazi hawajui kwamba ile biashara ni ya kwangu.
Hawajui.
Kwa hiyo ni jambo tu ambalo wameamua kulificha, ila ipo siku itajulikana.
Hivi mwanangu, mitandaoni umeanza kuingia mwaka gani?
Kuingia ni kufungua account yani ile rasmi 2022.
Rasmi, yani rasmi kama kazi. 2022.
2022.
Ulianza kufahamika zaidi mwaka gani?
2024 mwishoni mwezi wa 12 kuingia 2025, yani ile rasmi kabisa ni 2025.
Umetumia miaka tuseme mitatu, umetumia miaka 3 umestruggle.
Ni miaka mitatu.
Kwangu mimi naona ni rahisi.
Sio rahisi kwa sababu mimi sijaanza eti sije kufanya content ni 2022 kisa nimefungua account, hapana.
Miaka 3.
Mimi nilianza kuhustle kuanzia long time.
Mwaka gani huo?
Nilikuwa hata sina simu kubwa ya kusema nifungue account. Nilikuwa ninayo, lakini ukiingia YouTube kuna majina ambayo nishawahi kuandika kipindi siitwi DOCTOR wa Mchongo. Yapo na video zipo YouTube. YouTube ina siri nyingi sana, inaficha baadhi ya video nyingi. Kwa kuna video nikikuonyesha kwenye account yangu ni video za zamani na mimi mwenyewe ukiniona nilivyo na sasa hivi ni vitu vile tofauti, kwa sababu nina umri mdogo, ni mtoto, sijui ninachokifanya na post tu, si edit. Unajua? Kwa hiyo ni muda mrefu sana nimeanza kuswago, ila kufungua account ile rasmi sasa nilivyomaliza form 4 2021, 2022 nikasema ngoja nianze rasmi kufanya content. Kwa hiyo nimeanza muda sana kuanzia na umri mdogo, umeona? Lakini ile serious 2022 ndo nimefungua account, nimeanza kufight. 2025 Mwenyezi Mungu ndo amesema huo ndo mwaka wako.
Yeah.
Umeona? Nashukuru Mwenyezi Mungu, kuna baadhi ya vitu pia vimebadilika kwenye maisha.
Yeah, sure. Kabla ya kuitwa Dokta wa Mchongo, ulikuwa unaitwa nani?
Sawa. Jina la kwanza kwenye sanaa, mimi nilikuwa naitwa official, nilikuwa naitwa Kamba Boy, Kamba.
Yeah. Kamba Boy.
Kamba Boy, Kamba Boy.
Na ulikuwa na wanao enzi hizo, uongo?
Wapo kibao wanangu ambao nishakuwa nao.
Kuwa wanao sasa hivi wametoka au nao bado wanajitafuta sasa hivi?
Hamna, hamwezi mkafanikiwa wote kwenye maisha. Mimi watu ambao nimeaso nao, nimestruggle nao, wanangu kibao, kina KG Mkogo, kina Scorpion Boy. Umeona? Wapo kibao sana, lakini hamwezi mkafanikiwa wote kwa sababu mimi nimekuja Dar, wenzangu wengine wako mkoani, wengine wapo Dar ila wana mishe zao.
Yeah.
Wengine wanauza vitu, wengine yani kila mtu ana mishe, yani kila mtu ana maisha yake sasa hivi. Kwa hiyo
Game lilikuwa gumu kwa upande wao.
hapana, hawajaamua tu ile. Unajua kila kitu ni maamuzi, lakini pia wanafanya, ila ni kila kitu ni muda, umeona?
Yeah.
Kila kitu ni muda. Nafikiri nao wanaaso, wanapambana, changamoto wanazipitia nyingi, ila ndio hivyo hivyo tunasapotiana kifamilia kwa sababu wapi tulipotoka tunajua. Umeona?
Yeah.
Ila ni muda hujafika, wanapambana sana washikaji zangu. Na I think pia nao watakuja kuwa watu maarufu hapo mbeleni. Ila ni muda tu hujafika.
Yeah, sure. Kati ya washikaji zako ambao mliaso pamoja, ni mshikaji gani ambaye unamuona sasa hivi angalau ameanza kujulikana julikana, au ni mshikaji wako gani ambaye sasa hivi anajulikana?
Wengi sana. Kuna dogo mmoja anaitwa Handsome wa Dunia. Unamjua?
Handsome wa Dunia, ya namjua.
Unamjua? Handsome wa Dunia, sawa. Handsome wa Dunia mimi anaanza kushoot na mimi na followers 300. Mimi nina followers 5,000.
300.
Umeona? Wapo wengi sana ambao nimeshoot, nimeanza kustruggle nao mpaka sasa hivi wana mafanikio makubwa. Ila kinachonifurahisha mimi mwenyewe kuna sehemu fulani ambayo nimefikia.
Yeah.
Umeona? Hakuna kitu kibaya kama una hustle na mtu afu mwenzako akafanikiwa.
Sure mwanangu, noma sana.
Unajua? Kwa hiyo ile inakata sasa, kwani mimi nafanya? Yaani mimi nashoot nini mpaka watu waone? Lakini kama yeye kafanikiwa na mimi nimefanikiwa, ni jambo la kumshukuru Mwenyezi Mungu. Umeona?
Wanasema kwamba content za bongo hizi zinaingiza pesa kidogo sana.
Ni kweli.
Ni kweli?
Kweli.
Wewe lakini bado unafanya hizo hizo za kibongo, hauna mpango wa kupiga content za international kama Handsome wa Dunia na wengine kadhaa ambao wanapiga hizo content. Wewe kwa nini umesimama bado kwenye hizi content za kibongo?
Hizi za kuongea.
Yeah.
Ni kweli content za kibongo haziingizi dola nyingi sana kama mtu analipwa. I think that Facebook, kwa sababu language ambayo wanaitumia. Mtu akishajua ni Mtanzania huyu anaongea Kiswahili, watakuangalia Tanzania wenzako. Lakini ukifanya international content kama kina Handsome wa Dunia vile, hawaongei, wanafanya tu vitendo. Zile ni content ambazo ni worldwide.
Yeah.
Unaona, zinaenda kila sehemu. Kwa hiyo wanaangalia watu wengi, na content yako kama ni international, hata yani unaweza kupost video moja kaongezea hata 800,000, milioni, kitu cha kawaida kama ni international.
Yeah.
Lakini unavyosema kwamba mimi sifanyi international, hapana, nafanya. Umeona? Huyo Handsome wa Dunia mwenyewe alikuwa hafanyi international. Tulikuwa wote tunashoot kawaida tu.
Yeah.
Lakini kufanya international ni ile, unajua sisi msanii wote unatakiwa create content nyingi. Katika content nyingi ambazo unazicreate, kuna moja utaipost na utaamini itaenda. Hata yeye alivyopost kupiga kichwa, hakuamini kwamba na content ambayo itakuja kumbadilishia maisha yake.
Hivi katika content zako zote ni content gani ambayo ilikuingizia kiasi kikubwa na ilikuingizia kiasi gani?
Da, sikumbuki. Mimi content zangu nyingi sana. Nikiamua hata sasa hivi naweza nikafanya content ambayo inaweza ikaingiza hata milioni 2.
Au ulishai kufanya content ikakuingizia milioni?
Ishawahi kutokea, ishawahi kuvunja kioo cha bajaji.
Ile ya kioo cha bajaji
Ishawahi kuvunja kioo cha bajaji, ishawahi kuvunja gari, nimevunja vitu vingi, nishafanya uharibifu kibao. Kuna baadhi ya content nikiamua kuzifanya mimi lazima ziniingizie dola nyingi sana kwenye platform zangu ambazo zinalipa.
zimekuingizia. Ni mtandao gani ambao unakulipa zaidi kuliko mitandao yako yote?
Facebook.
Facebook. Upo mtandao, upo Facebook, upo YouTube, upo TikTok, upo Instagram.
Kote. Kote nipo.
Unanufaika vipi na mtandao kama wa TikTok ambao wanasema haulipi?
Mtandao wa TikTok haulipi, unamfanya mtu kuwa maarufu, lakini pia unakupa deals, matangazo, endorsement kama hivyo. Umeona? Kwa hiyo wale ambao wananifuatilia TikTok sometime tu tunapeana matangazo, endorsement, unajua? Kwa matangazo yanakuwa ni mengi sana, unapata connection nyingi, najuana na watu. Umeona, videos zinaenda viral.
Yeah.
Umeona, pia ni hatua ambayo inapelekea mimi kupata hicho kitu ambacho unakizungumzia.
Au sio? Hiyo tupo hapa na Dr. Mchongo, tunapiga naye stori mbili tatu bana. Tumeongelea kuhusu mafanikio yake. Mchizi anaonekana amefanikiwa.
Sijafanikiwa hivyo unavyonichukulia, nimefanikiwa kawaida.
Ya, sio kiivo lakini umefanikiwa mzee.
Ni yani asilimia chache sana. Sina mafanikio makubwa ya kusema si nini.
Unajua kuna watu wanatamani sasa hivi kuwa kama wewe, si ndio?
Yeah, ni kweli.
So wanakuona umefanikiwa. Unawaambia nini watu kama
Wapambane sana wewe kama mimi kwa sababu sio rahisi.
Sio rahisi.
Dr. Mchongo unayemuona sasa hivi na 2019, 2018 ni vitu viwili tofauti. Kwa hiyo hustling, zile struggles zinahitajika kwa wingi sana. Hakuna kitu ambacho kinakuja yani kwa hamna mafanikio haraka, lazima uumie. Umeona? Yani unayemuona mtu wote ana trend sasa hivi, fuatilia details zake nyuma ilikuwaje.
Kaumia sana.
Yani wewe ndio umemuona sasa hivi labda ni maarufu sijui nini, lakini huko nyuma ni mtu ana historia zake, pengine alikuwa na hata miaka 8 nyuma, ndio wewe umekuja kumjua juzi, unamuona ni maarufu, ila watu wametoka mbali.
Yeah.
Umeona? Kwa hiyo da, pambane bana. Hamna, sijafanikiwa.
Ilikuwaje sasa?
Mimi ningekuwa nimefanikiwa hapa ningefuata nini sasa?
Ilikuwaje mwanangu sasa pale unatoka mkoani unakuja tauni? Ehe, afu unafanya content kama hizi. Labda nyumbani walikuwa wanajionaje ndugu, wajomba, mashangazi, maana ndo wanakuwaga wanoko sana. Walikuonaje, walikuchukuliaje baada ya kufanya content kama hizi hapa hizi za ugomvi ugomvi nini, kukimbizana na watu?
Hiyo ilikuja kuniletea baadhi ya CV mbaya sana. Umeona, lakini kwa wanaoelewa wanajua kabisa kwamba huwa anafanya content. Umeona eh? Huyu ni muigizaji, huyu ni msanii. Lakini kwa watu ambao hawaelewi, katika upande wa ndugu zangu waliona ni kitu ambacho nafanya labda, yaani wao wanaona wanakichukulia negative, wakati sisi tunakichukulia positive.
Yeah.
Tunajua kabisa hii ni sanaa na haya ni maisha ya mtu, ila wao sasa wanavyochukulia. Nishawahi kukatazwa kuna baadhi, mimi nilikuwa nalala hadi katikati ya barabara na kunywa chai na mandazi, ni content nimefanya. Na hamna content creator yoyote Tanzania ambaye kwenye swala la prank, acha prank vyovyote vile, ambaye anafanya content ngumu kunizidi mimi hapa.
Swali la
Mimi ndo content creator ambaye naongoza kwa content ngumu, kila aina ya content ambayo nafanya mimi ni ngumu.
Yeah. Yeah, sure.
Yeah.
Swali la kizushi.
Sawa.
Hivi kati ya negative na positive ipi ni positive?
Kati ya negative na positive hivi?
Ni positive.
It's positive.
Positive.
Ni positive. Kati ya negative, kati ya nini? Positive na negative. Ipi ni positive? Si positive.
Ipi ni negative?
Ipi ni?
Ipi ni negative?
Ah, sasa wewe unanichanganya. Swali ulilouliza mwanzo na sasa hivi ni vitu viwili tofauti.
By the way, nakuzingua tu mwanangu.
Amini.
Nipo na Dr. Mchongo na hii ni IQ ya mtaa. Tazama, subscribe, share, comment, tuondoke.